Tumefanya jambo ambalo limemalizika kwa salama na amani. Lakini niseme wazi kwamba hii nafasi ni ya jaji kiongozi Sheikh Umar, lakini kama anavyofanyaga basi huwa anamkabidhi kijana wake huyo anaozungumza kutangaza matangazo haya. Kwa vile muda umekwenda sana na watu kiu yao ndio hilo. Walikuwa wanafunzi hawa 61 ambao wamefanya jambo hili leo, lakini matokeo yake wamepatikana wanafunzi 33 ndio ambao watakwenda katika fainali. Kwa hiyo moja ni kuona kwamba watu wote wamefanya vizuri, wote kama tunavyosema, lakini haiwezekani watu wote hao wakaweza kwenda wote huko. Ndio maana akawepo mtu wa kwanza, wa pili na watatu, hata kama walikuwa 30. Nafikiri jana hilo lilifanyika hilo kwamba kulikuwa na watu karibu 23 juzi katika juzu moja, lakini tumechukua watatu. Kwa hiyo na leo ndio hivyo, insha Allah tuzingatie na tuwe makini na turidhike na hayo kulingana na jitihadi iliyofanywa na majaji inshallah. Na kwenda katika juzu moja, juzu moja wanaume, na tunaanza mtu wa tatu. Mtu wa tatu katika juzu moja ambaye atakwenda fainali ni Nuhu bin Qasim. Toka mbele, sogea mbele huko. Nuhu bin Qasim yeye amepata alama 88.
Sio kukaa kwa hivi. No. No, kaa kwa hivi.
Mtu wa pili ambaye ameshika nafasi ya pili Ahmad Rajab Hamza. Ahmadi Rajab bin Hamza. Na yule ambaye amewabeba wote hao ni Alu bin Muhammad, ambao wote hao wamepata alama 90.75. Lakini kama tunavyofahamu kwamba kuna kuwa na vitengo vinamfanya huyu awe wa mwanzo na mwingine awe wa pili. Takbir! Tumetoka katika wanaume juzu moja hilo. Tunakuja katika wanawake juzu moja. Watatu, mtu wa tatu ni Humairi binti Ibrahim. Humairi, kama nitakosea jina hilo limeandikwa vibaya. Humaiya binti Ibrahim, yeye amepata alama 90.75. Yeye ni mtu wa tatu. Na wa pili ni Bi Amina binti Muhammad bin Hasani ambaye yeye amepata alama 93. Na wa kwanza ambaye amewabeba wote hao, yeye ni kama kiongozi, ni Hamisa bintu Suleiman Kwao ambaye amepata alama 95.75. Takbir! Mbili. Juzu mbili kwa upande wa wanaume, mtu wa tatu ni Twaibu Yusuf bin Isa. Twaibu Yusuf bin Isa amepata alama 92.25. Yeye amekuwa mtu wa tatu. Na mtu wa pili ni Faki bin Kombo bin Sharif ambaye yeye amepata alama 92.75. Aliyewabeba ni Zuberi bin Khamis bin Ibrahim ambaye amepata alama 94.5. Takbir! Haya, tunaondoka hapo tunaelekea kwa wanawake juzu mbili. Wanawake juzu mbili, watatu ni Asha binti Abubakari ambaye amepata alama 90. Asha binti Abubakari amepata alama 90. Wa pili ni Zainabu binti Miraji ambaye amepata alama 90.75. Na aliyowabeba wenziwe katika hao ni Laina binti Juma Khatibu, yeye amepata alama 92 kamili. Hao ndio watu ambao wajuzi wa pili walioshika nafasi hiyo na kwenda fainali. Takbir! Juzu tatu.
Juzu tatu katika wanaume, watatu ni Sudi bin Muchande amepata alama 89.5. Sudi bin Muchande amepata alama 89.5. Wa pili ni Ibrahim bin Shaban bin Abdallah ambaye amepata alama 90, na aliyowabeba wenziwe katika hao ni Zakaria Haidar bin Juma aliyepata alama 94.25. Takbir! Mashallah. Tunaondoka kwa watu wanawake inshallah. Watatu ni Fatuma binti Abdalla Shaweji aliyepata alama 91.25. Fatuma binti Abdalla Shaweji njoo mbele, ambaye amepata alama 91.25. Wa pili Aisha binti Said bin Hassan aliyepata alama 93.25. Na aliyewabeba wenziwe kama kiongozi wa mwanzo ni Zulaiha binti Mukaddamu Mjaka aliyepata alama 93 hiyo hiyo nukta 25. Takbir! Mashallah. Haya, juzu tano. Juzu tano, Tarik Kasimu Taka amepata alama 86, naye ndio mtu wa tatu katika jambo hili leo. Tarik Kasim Taka, njoo mbele. Wa pili Hassan bin Ibrahim ambaye amepata alama 91.25, na aliyewabeba wenziwe ni Sulaiman bin Muhammad bin Ali ambaye amepata alama 92.25. Takbir! Wanawake juzu tano wawili. Wa pili Nia binti Hassan bin Yusuf. Nia binti Hassan bin Yusuf amepata alama 90, na wa mwanzo ni Mariam binti Hassan Ubwa ambaye amepata alama 92.25. Takbir! Tunakwenda juzu saba. Juzu saba wanaume. Watatu ni Abu Bakari Ali bin Abdallah ambaye amepata alama 86.5. Abubakar bin Ali sogea mbele. Wa pili ni Yahya bin Hafidhi ambaye amepata alama 88.5, na wa mwanzo ni Ali Haji Ali ambaye amepata alama 90.5. Takbir! Juzu saba wanawake. Juzu saba wanawake wawili. Wa pili ni Miza binti Shaha Saidi ambaye amepata alama 94.75. Miza binti Shaha bin Saidi ambaye amepata alama 94.75. Na wa kwanza ni Warda binti Juma bin Khatibu ambaye amepata alama 96.5. Takbir! Haya, tunaondoka hapo juzu 10. Juzu 10 wanaume. Wa pili ni Mustafa Muhammad ambaye amepata alama 90.75. Mustafa bin Muhammad amepata alama 90.75. Na wa kwanza ni Khamisi ibn Muhammad bin Ali aliyepata alama 92.75. Takbir! Mbona mmechoka? Takbir! Wanawake wa juzu 10 mmoja tu, wavivu kidogo, ambaye ni Bi Fatuma binti Ali Abdallah ambaye amepata alama 90.5. Fatuma binti Ali bin Abdallah ambaye yeye amepata alama hizo. Takbir! Juzu 15. Juzu 15 mmoja na juzu 20 mmoja. Juzu 15 Omari bin Ali bin Abdallah ambaye amepata alama 85, 88.25.
Omar Ali bin Abdallah amepata alama 88.25, takbir. Na juzu 20 Jamal bin Nasir bin Abubakari ambaye amepata alama 92.5. Takbir. Inshallah hao ni wanafunzi 33 katika wanafunzi 61 ambao watakwenda kuelekea fainali Mwenyezi Mungu akipenda siku ya Jumamosi.